Shukran sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Leo tukiwa kwenye Jamvi, tunazungumzia juhudi za walemavu wa kike katika uongozi na katika shughuli zao mbalimbali kwenye jamii. Kwenye studio ninao wageni hapa, ninaye wakili Iris Ayeta, Eva Karimi ambaye ni mkandaji. Kuna mmoja ameniuliza, Mwanahamisi, ukandaji ni nini? Ukandaji ni kumassage kama vile ambavyo Eva anafanya pale, yani kukukanda vile viungo ili viweze kuwa katika hali nzuri. Iwapo una maradhi yoyote na iwapo unataka kufanya tu kwa ajili ya kulainisha mwili wako, wakandaji wapo. Na Eva yeye ni mlemavu, hawezi kuona, ana ulemavu wa kuona, wa kutoona vizuri, lakini ameitumia kazi hiyo kama taaluma yake ambayo anatumia kusaka riziki yake. Na pia ninaye naibu county commissioner wa Embu, Bi Jane Theuri, ambaye pia yuko hapa ndani ya studio. Tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini kabla ya kurudi hapa ndani, naarifiwa kwamba moja kwa moja tuende Makueni, manake mwanahabari wetu Michael Mutinda pia yuko tayari kule anazungumza na wenyeji. Sijui ni yapi ambayo ametuandalia Mutinda, hebu tuarifu kwa sasa.
Ni kweli Mwanahamisi, kama ulivyosema, niko hapa mjini Wote, kaunti ya Makueni, ambapo tunataka tuzungumze na hawa mama zetu, hawa ambao pia ni dada zetu, ni wake zetu ambao wana matatizo ya kimaumbile kwa njia moja au nyingine. Na hapa hii leo niko na mmoja ambaye anaitwa Winfred ambaye ni amekuwa na ulemavu wa kuona na vile vile kuzungumza, na ananiambia kwamba amekuwa akifanya kazi ya kupiga rangi viatu. Ndiye pia ameweza kuning'arishia viatu vyangu hapa, na ni kazi ambayo anaonekana anaifahamu vyema. Nataka tuanze na jina, utuelezee kwa jina. Nitakushikia tu. We angalia hapa, labda jina lako ni nani?
Naitwa Winifred Zola Muthoka.
Angalia hapa.
Naitwa Winifred Zola Muthoka, nakaa Makueni County, napika rangi viatu, na nachona viatu na nauza viatu kwa sababu nilianza hii kazi 1999 na sina support ya pesa ya kufahamisha hii kazi. Tunataka support walemavu, mtu support tuendelee na kazi yetu, na tunataka mahali ambapo hatulipi mtutengenezee mahali petu pa kufanyia kazi yetu.
Hapa unalipa pesa ngapi, na labda hii biashara inakusaidia labda kwa mambo yako ya kila siku, majukumu yako?
Hii biashara hapa nalipa 800 na tunataka mtufahamishe kazi yetu, na tunataka tuwe na kazi kubwa ya kufanya mambo yetu, kwa sababu tunapata kitu kidogo.
Labda nikuulize, ulizaliwa hivi ama ni maumbile ambayo alikuja ukiendelea kukua?
Nilizaliwa bila kusikia, kwa sababu kwa shule nilikuwa na shida nyingi ya kuelewa na mwalimu, kwa sababu sisikii vizuri na najua vile unaniambia nikikuangalia kwa mdomo.
Ndio ukiniangalia mdomo ndio unajua vile ninakuuliza. Hausikii vizuri.
Naangalia mdomo alafu nijue customer vile anataka kufanyiwa.
Labda kuna kitu umenionyesha hapa kwa kitabu, labda utuonyeshe kidogo hiki kitabu chako. Hebu tuonyeshe nini unafanyanga na hiki kitabu chako. Hizi ni nini hizi? Tuonyeshe tu hapa. Nionyeshe.
Nikiuza kitu naandika, ama nikiuza kakunila naandika pesa yake 30 bob, nikipika rangi naandika kiwi 40 bob, nikichona kiatu ama ni 30 naandika repair 30 bob. Nikiuza viatu ama nauza kiatu 500 naandika kiatu 500, alafu baadaye nafanyia hiyo hesabu nijue toto ya kila siku.
Labda kuna watu wakikuja hapa labda hawataki wakupe kazi kwa sababu wanaona wewe ni mlemavu. Umekutana na vitu kama hizo?
Watu wengine wanakuja hapa wananiangalia, wanasema huyu hatujui ama ni fundi, wanaenda napatiwa kazi na wale wako na roho ya Mungu ndio wananiletea kazi hapa.
Kuna kitu umenieleza, kuna shule zinakuita uende uwafanyie wale watoto.
Naenda huko Malivani boarding na wafanyia watoto viatu, naenda Emmanuel Springs, naenda Chamusoi Primary School na wachonea viatu watoto na walimu na wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapo shule.
Ungependa serikali kufanyia nini?
Nataka inipee support, wanipee pesa niongezee kazi yangu iwe kubwa.
Kulipa
Na wanipee mahali ambapo sitalipa pesa.
Naam, Mwanamesi, kama ulivyoona huyo ni Wilfred ambaye anasema amekuwa hapa kwa kutoka mwaka 1999 na amekuwa hapa akifanya kazi hiyo, na umeweza kuona kama piga picha wangu atakuonyesha huku upande wa pili kwamba ile ni biashara yake ya kuuza viatu na amekuwa akijikakamua hapa kwa angalau ndio tuweze kusikia, ameweza kusikia changamoto ambazo anapitia hapa nyingi tu za kulipa rent, na vile vile anasema kaunti ingewatafutia mahali ambapo wanaweza kuweka kazi basi wangekuwa wanafaidika pakubwa, na vile vile anasema watu wajue kwamba yeye anajua hii kazi, wasimuone tu kama mlemavu, lakini wajue kwamba wakija hapa basi watapata faida. Anaenda mpaka mashule kufanya kazi kwa wale zile shule ambazo ni boarding. Kwa hivyo ni kazi ambayo anaifanya, tukiwapa tu support hawa basi wanaweza kufika mbali. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, basi twende moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma tuweze kusikia kule wametuandalia nini katika mada yetu ya leo.
Naam, shukran Mutinda kutoka Makueni. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Bungoma katika eneo la Kanduyi, ambao vile vile kwa watu wa kike kutoka eneo hili ambao wanaishi na changamoto za kimaumbile ama ulemavu wamejitolea na kujitia bidii katika maisha yao ili kuweza kufanya kazi, biashara mbalimbali katika eneo hili. Na ili tuweze kuelewa baadhi ya yale ambao wanapitia changamoto na jinsi wanavyoendelea na shughuli zao za kila siku, niko hapa na Caroline, na kwa manufaa ya mtazamaji ningependa ule katika eneo la Kanduyi. Hebu songa hapa, songa hapo, angalia.
Caroline Nabutola, mfanyabiashara hapa Kanduyi. Mimi nafanya biashara ya kuuza mbao, kuni na hata nyasi ya ng'ombe kukula inaitwa hay. Hapa Kanduyi saa zingine tunatengeneza hata furniture na biashara zingine ndogo ndogo.
Pengine unieleze wewe kama mtu wa kike, je, na mtu ambaye anaishi na ulemavu, changamoto za kimaumbile ama ulemavu, je, kumekuwepo na changamoto ambazo nyinyi mnapitia mnapoendelea na shughuli zako za biashara hii?
Changamoto tunazopata sisi walemavu tunapofanya biashara ni changamoto mingi, kwa sababu walemavu, watu wengi wanapotuangalia wanaona kama hatuna uwezo, wanaona kama mlemavu labda akianza biashara haitaweza kusimama ama hataweza. Kwa kutuangalia katika maumbile yetu wanaona labda hautaweza, lakini sisi mara mingi unaona mlemavu anaweza fanya kazi ndio, na shida kubwa walemavu wamekuwa wakinyimwa nafasi katika community as a whole, kama mahali pa kupata labda ajira. Sasa wengi tumejaribu kufanya biashara, lakini sasa shida kubwa ni kwamba tuna changamoto ya capital. Pesa ya kufanya biashara tunakosa kwa sababu labda una mapato ya chini. Ukienda kama kwa sources zile zina offer finance kama loans, ukienda kuwaomba wakusaidie loan, wanakuona wewe kama utalipa vipi. Sasa wewe jinsi ulivyo hivi utalipa vipi?
Kwa hivyo mngependa msaidiwe vipi, aidha na serikali kuu ama na serikali ya kaunti?
Sisi kama walemavu, ile kitu ningesema ni kwamba tunaomba serikali ya kaunti kama inaweza msikiza mlemavu, sisi tuko able. Vile watu wanasema labda walemavu hawana uwezo, sisi tuna uwezo na we can deliver. Tunaweza fanya kazi hata tukashinda yule mtu ako salama. Sasa sisi tunaomba ya kwamba serikali ya kaunti kama inaweza tusikiza, itutafutie mapato. Kama wanaweza tafuta njia, wanaweza pata kama pesa ile wanaweza fadhili walemavu, ama kama ni loans zitadirectiwe kwa walemavu, isikuwe na channels mingi sana, kwa sababu ukiangalia walemavu wengi watu wamewanyima opportunities, hawajaweza kwenda shule, hawajaweza kuwa na nafasi ya kusoma ili wapate kazi. But kuna wale hata wamesoma lakini hawawezi pata kazi, kwa sababu unaweza enda interview, mtu aangalie umepita ndio application, but ukienda interview na kuangalia ni mlemavu, siwezi chukua mlemavu. So unakuta tumesoma, kama mimi nimesoma mpaka university, but nafanya kazi katika hii soko. Lakini tukipata hata Ufadhili wa fedha katika kaunti yetu hii ya Bungoma, tunaweza jiamsha kibiashara. Mimi unaona niliweka store mbili, huwa tunajaribu kutembea tu kwa maloans, but hizo loans tunapata shida, ni changamoto kwamba ukienda kuomba mtu anaweza kupatia hiyo fedha, lakini akirudi utaona yani wanakudharau. Anasema kuna loan board moja hapa Bungoma ambaye inaweza peana mfano kwa sababu ni kitu nimeenda through experience.
Na pengine utueleze, je, ushaipata mtu ambaye anakuja hapa na ambao kuna ile unyanyapaa ambaye anadhani kwamba haiwezi wapatia biashara kwa sababu ya hali yenu ya kimaumbile?
Ni watu wengi hivyo wanatuchukua hivyo. Shida tu sisi walemavu tunaweza pata ni kwamba labda mlemavu unaweza weka biashara kama hizi zangu, biashara ya kuni, labda kubeba mizigo ukiweka nje. Sasa ukipata watu kama wa county council, ukipata watu wa nini tofauti tofauti, hata ukienda hata kwa loans za kama ASA kama nini, utakuta kwamba mtu anakufokea because anaona wewe hautaweza. Unaona?
Sawa. Na Mwanamisi, kama ulivyosikia akijieleza hapa, Caroline anaeleza jinsi wamekuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku za kupambana, lakini kuna changamoto si haba ambapo zinasema kama serikali ya kaunti na ile ya kitaifa ingeingilia kati na kuweza kuwasaidia ili waweze kuweza kujikimu kimaisha na kuweza kuendelea na biashara zao ipasavyo. Kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Jimmy Simiyu.
Naam, asante sana wanahabari wetu hao wakitueleza.